Kwa sasa tunaanza patanisho na ningependa kumpigia Kennedy tueleze masaibu yake, kwa sababu anasema alikosana na mke na angependa
Please enter your complete PIN number.
waweze kurudiana. Kwa hivyo naomba Kennedy tafadhali, shika simu yetu sasa hivi ili tuone vile tunakusaidia.
Hello Gidi.
Kennedy, habari gani?
Salama sana.
Haya, hebu tueleze nini ilitokea kati yako na mke wako kwa ufupi tu tafadhali.
Bwana Gidi, mimi siku hiyo, siku ya Wednesday niliamka mchana, nilikuwa naingia kazi usiku. Nikaambia mke wangu anipikie sapa, nimechelewa.
Na umeweka nini?
Speakerphone.
Umeweka speakerphone ama umeweka nini kwa mdomo sana?
Earphones.
Earphone. Naomba utoe tafadhali. Naomba utoe ili tukupate vizuri kwa sababu inatoa sauti ambayo
Nimetoa.
umetoa. Okay, na umetoa umeweka ile nini inaitwa mahali pa kuongelea karibu na simu, karibu na mdomo. Haya, zungumza sasa.
Sasa mimi siku hiyo ndio tukakosana na mke wangu. Nilifika saa 10:40 ilikuwa naingia kazi na naingia 5. Nikamweleza mke wangu, naomba unipikie sapa, mimi nioge haraka haraka, nimechelewa. Yaani sijui alikuwa anafikiria nini ama alikuwa na mawazo gani. Mke wangu alinijibu tu safari moja akaniambia, si uamke ujipikie, si unajipikianga.
Alikwambia uamke ujipikie.
Sasa kitu kama hiyo ndio, yaani nikasikia hasira safari moja tukakosana na tukagombana, ikakuwa mbaya kabisa mpaka nikamchapa. Sasa hivyo ndio akaenda, nikamtoa vitu zingine akatoa, akatoka akaenda. Sasa hivyo ndo tulikosania tu.
Kwa hivyo sasa hivi yuko wapi?
Sasa hivi sijajua mahali alipo, lakini nikiongea sana, nikifuatilia ako nyumbani, ni kama ako nyumbani. Sasa baba ndiye ananificha, nieleze mahali alipo.
Okay, ndugu yangu, hebu ongea kwa sauti tukusikie vizuri, kwa sababu unaongea ni kama unanungunika. Hebu tukusikie vizuri, fungua mdomo. Eti yuko wapi?
Sasa saizi nimejaribu kumtafuta sijampata mahali yako, lakini nimefuatilia kidogo, ni kama ako nyumbani.
Unashuku ni kama yako nyumbani.
Ni vile tu amenificha.
Na nimeona umenipatia namba ya babake.
Babake ndiye anaweza kuwa naye karibu.
Ana namba yeye.
Yeye namba yake yote ni mteja.
Ni mteja kwa namba yake.
Ni mteja kwa namba yake.
Sasa unajua wewe unataka kutushikisha handball hapa. Unataka tupigie baba mkwe ili hali wewe unatafuta mke wako. Ungetupatia namba ya mke wako tumtafute. Sasa umetupatia namba.
Nilipatia Bwana Lang'ati, sasa Bwana Lang'ati ndiye ameweka hiyo kwa sababu amepiga yake ni mteja.
Lang'ati ni nani huyo?
Huyo producer.
Producer aitwi Lang'ati. Wewe uko na producer wako. Producer wetu anaitwa Martin Kiptoo, sio Lang'at.
Martin Kiptoo.
Oh, mimi namjuanga Lang'ati wa kitambo.
Kwa kitambo alikuwa anaitwa Lang'at. Okay, kwa hivyo unataka tumpigie baba mkwe. Sasa unataka
Ukipigia baba mkwe, hata baba mkwe nikiongea na yeye anaweza nisaidia sana.
Hii patanisho yako mimi naishuku sana. Naishuku sana. Umewahi kukosea huu mke wako hapo awali?
Ni kitambo sana.
Ukiona mwanamke amekasirika kwa sababu ya jambo fulani, labda umewahi kumkosea, ama labda kuna kitu ambacho ulifanya na wewe hujui, ama labda aliingia kwa simu yako akaona messages fulani, kwa hivyo inamkasirisha. Ndio maana wakati unamwambia akutengenezee maji ya kuoga na kwambia si uende uoge huko kwa river, Nairobi River, kitu kama hiyo. Hujabu mwanamke akikasirika anaweza kuambia kitu yote. Si uende na hao watu unatembea nao huko wakuchemshie maji, wakupikie.
Eh? Akupikie.
Kuna kitu ambacho ulifanya ndugu yangu, hiyo ungeniambia ukweli, naweza jua vile nakusaidia. Is there?
Sasa kitu ingine yenye mimi nashuku sana hata imemharibu ni hii mambo tangu mwezi wa 6 hapo huwa simpatii pesa, nikipata mshahara siaoni pesa zangu. Hapo nyuma alikuwa anaona, alikuwa anakaa nazo. Hata nilikuwa nikikuja nikipata pesa natoa naweka hapo, tunapanga na yeye mambo yetu ikiwa hapo.
Kwa hivyo ulimfungia mambo ya pesa.
Ni kitu ni hata si yani vitu yenye inaleta matatizo mingi ni hiyo.
Unashuku kwamba ni na kwa nini ulianza kumfungia mambo ya pesa?
Mara Gidi ifika mahali nikaona ni kama yani ile inafika mahali kama unakaliwa mtu anaona tu namfanyia hivi nafanya nini, nikaona tu kama yani sasa
Okay, ndugu yangu sijakuelewa. Nimekuuliza swali rahisi sana. Ni kwa nini ulibadilisha huo mfumo wa kumuonesha pesa ama kumpatia pesa?
yani sielewi kitu, ni vile nilikuwa mlevi nikawachana na pombe. Sasa wakati nilikuwa mlevi nikawa namwekea pesa hapo, nafanya kila kitu hapo.
Sasa uliacha pombe.
Wakati niliacha pombe sijui ni nini lilikuja, simpei pesa, simfanyii ni vitu kama hiyo kitu tu nao.
Wewe unafaa ujipikie wewe. Yaani anyway, hebu shikilia hapo kidogo. Ni mtafute tuone kama mtapatana eh.
Hapana kitu.
Kwa sasa ningependa kumpigia baba mkwe.
Please enter your complete PIN number.
Hata sijui nitamwambia nini, lakini acha tumtafute ili tuone kama tutapata huyu mwanadada kumpitia na tuone mambo itakuwa vipi.
Hello?
Hello, habari baba Josephine.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Kuna kijana fulani hapa ametutumia SMS hapa Radio Jambo na anasema yeye ndiyo alikuwa ameoa msichana wako Josephine, na sijui ni kama walikuwa wametofautiana na Josephine akarudi nyumbani.
Eh. Eh. Mm.
Sasa ametuletea hii kesi hapa tuone kama tunaweza mpatanisha na Bi Josephine.
Yeye ako na shida. Mimi ni mzazi wa Josephine, vile umesema.
Kweli?
Lakini kama yeye alikuwa na shida, sababu maneno yenye aliongea haikunipendeza mimi, haikunipendeza kama mzazi.
Mm. Ah. Mm.
Kuna maagano tulikuwa tumeagana na yeye na tukasikizana, lakini yeye aliona kwamba haiwezekani.
Mhm.
Yeye alikuwa, nilimwambia asilewe.
Oh, alikuwa mlevi.
Alikuwa analewa kila, kila kujao, na tukasikizana, akasema ni sawa.
Mm.
Hata akaingia kanisani, hata pasta wake akawa mtu mzuri sana.
Mm. Mm.
Hata kuna wakati fulani wamekuwa na shida, walikuwa na mtoto, nikamuuliza nifike wapi, nikafika kwangu, na akakubaliana na mimi ya kwamba hatarudia tena kulewa na kufanya vitu vingine vituko vituko.
Mm. Mm.
So recently yeye mwenyewe ndiye alijiharibia, nikana kwamba huwa anajificha kwa msichana akienda akikunywa pombe akilewa.
Mhm. Mm.
Sasa the last, kuna msichana alikuwa akimwambia miezi kadhaa hajapewa pesa kama mshahara.
Mm.
Anaambia msichana hapatingi mshahara wake.
Mhm.
Sasa msichana alichukua jukumu akasema kwamba no, twende mahali penye unafanyia kazi niulize kama mshahara upate.
Mm.
Ikamletea shida, ikaonekana ya kwamba sasa msichana ni kwa sababu gani anafuatilia mambo kama hayo.
Mm.
Alafu mwishowe kuna ni kama ako na mahali penye wanga nakopa pesa hizi, mambo ya kukopa pesa hizi.
Mm. Shylock hivi.
Sasa ni kama nikana kwamba alikopa huko pesa na hataka kuambia msichana, so mshahara wake wote wangu unapitia tu kule ukienda kwa upande ule, na hataki kuambia msichana ukweli.
Ah. Ameficha msichana, kumbe pesa inaenda kulipa madeni.
Yes, sasa wakati msichana alifuatilia sana, ikawa sasa mbona msichana afuatilie pesa na yeye afanyi kazi?
Mhm. Mm.
Na yeye alitoa huyo msichana kwa kazi yake, alikuwa anapata tu mshahara wake mzuri.
Mm.
Na mimi niliwapa mawaidha nikasema kwamba kama mmepatana kama mume na mke, kaeni chini na mfanye maisha yenu yawe mazuri.
Mm. Mm.
Lakini sasa vile amepeleka mpaka amefikia mahali penye ako pale, yeye mwenyewe ako na shida, my brother.
Mm. Okay, kwa hivyo msichana msimamo wake ni gani ama wewe mwenyewe ndio
Msichana hata vile mimi niko hivi, msichana alienda ako saa hii Naivasha kwa baba yake mdogo, anaishi kule, sababu nimepata hiyo habari, baba yake mdogo ndiye amenipigia simu akasema kwamba niko na msichana upande huu.
Ah, okay. Ah. Kwa Kwa hivyo
Lakini msichana ameamua harudi huko tena,
ameamua arudi huko tena eh?
sababu vile matusi yenye alimtusi kufikia mpaka vile alivyo, mimi hata sitaki.
Mm. Hata wewe mwenyewe kama mzazi pia ungeweza huwezi shauri msichana wako arudi tena.
Mimi mzazi nimekataa, ndugu yangu. Yeye wacha atafute tu maisha vile alikuwa naishi, aishi tu vile alikuwa naishi, sababu mimi he has not given me even a single cent, hata barua yeyote kumaanisha kwamba he is staying with my daughter, hakuna, all these years.
Mm. Mm. Mm.
And I'm not after his money. Nilikuwa nimewapa tu nafasi nikasema I'm not after your money.
Mm.
Nilimwambia tu vizuri, mimi kazi yangu ni kwamba ninaona muishi vizuri.
Mhm.
Sasa yeye kama ameona kwamba kuna njia ingine tofauti, mimi ndugu yangu I cannot lean for him.
Okay, nimekuelewa sana mzee, nimekuelewa sana.
Yeah.
Bwana Kennedy, umesikia vile mzee ameongea?
Yes sir. Nimesikia.
Ungependa kusema nini?
Mimi ningependa kusema tu ni sawa, hiyo maamuzi nimechukua ni sawa, lakini nilikuwa naomba msamaha, nisamehe.
Muongeleshe mzee kwa sababu umetupatia namba ya mzee na yuko hapa na tayari umesikia vile amesema, muongeleshe.
Halo baba, habari ya saizi?
Nzuri.
Baba, mimi kenye nilikuwa naomba, mimi naomba tu msamaha, naomba ile mambo yote nimefanya baba, nitajirekebisha yote. Kama ni pesa mimi nitapatiana, kama nini, hata nitampatia ATM mwenyewe kwa ndoa pesa. Baba, mimi naomba tu, kusema kweli, naomba
Nakuuliza ni mara ngapi umeomba msamaha? Ni mara ngapi umekosa ukiomba msamaha mimi nikinyamaza? Ni mara ngapi?
ni mara mingi,
Ni mara ngapi?
ni mara mingi
Sasa mbona leo uombe msamaha nikubali?
baba, mimi nimeomba tu na nimelilia, nimesema tu ya mwisho,
Mbona sasa hivi uniambie ya kwamba utanipa pesa? Mimi nilikwambia, nilikuwa nimekwambia nahitaji pesa kutoka kwako kweli.
sio wewe, yani nitakuwa nampatia vile ya
Sikuwa hata na haja hata Josephine apate pesa kutoka kwako. Mimi nilikuwa na haja maisha yawe mazuri wewe na mke wako. Sikuwa na haja ati nipate pesa kutoka kwako.
baba. Baba, naomba tu mnipe chance ya mwisho, naomba tu chance ya mwisho
Mimi I have no chance my son-in-law. I have no chance my son-in-law. Wewe mwenyewe ulisema kwamba kilichokuwa kinakupatanisha wewe na Josephine hakuna. Mtoto uliambia Josephine ya kwamba ulishika mtoto na ukasema ya kwamba tulishika mtoto ili tukupumbaze wewe, tuinamie sisi. Mimi baba siwezi kuinamia, huwezi nikakufanya ukatuinamia sisi. Sasa wewe mwenyewe uliharibu. Mimi I had given you a chance, a lot of chances, lakini you didn't bind about it. Wache Josephine aishi tu maisha vile alikuwa anaishi, na Josephine hakuwa na haja hata arudi kwa bwanake yule mwenye ulikuwa unasema hiyo. Si ulikuwa unasema arudi kwa bwanake? Si ulikuwa unasema yeye sijui anatumiwa pesa na bwana yake? Mbona hukuniambia mimi? Halo.
baba, naomba tu, naomba tu baba, naomba tu naomba mnisamehe.
Sasa hapo please, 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 please. Forget about it. Wacha niseme, yani sahau kabisa ya kwamba ulikuwa naye, sahau kabisa, wacha akae tu vile alivyo, nimtafutie njia ingine, ikiwa atafanikiwa maisha yake mbeleni aishi, lakini mambo ya kurudi kwako sioni tena kuna namna.
Ah, sawa sawa.
Sioni, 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 sababu ile yenye uliongea ilinifikia mimi.
Okay. Mm.
Ah, sawa.
Okay, na mzee, labda nikuulize tu, huu ni uamuzi wako ama pia ni uamuzi wa msichana? Kwa sababu unajua hatujaweza kupata msichana.
Kwanza mimi ninaongea hivi, msichana alinipigia simu akaniambia hawezi rudi huko.
Mm. Mm. Mm.
Ndio unaona mimi natoa uamuzi kutoka kwa msichana.
Mm. Kwa hivyo msichana mwenyewe ndio tayari amesema hivyo eh?
Alisema hivyo na akasema mimi sirudi huko.
Mm. Okay, Bwana Kennedy, inaonekana ulimi wako na tabia yako ndio imekufikisha hapa.
Yes.
Kwa hivyo sijui kama wewe waweza kutulia na uweze kujirekebisha, uangalie maisha yako upya, na huenda labda ikiwa mlikuwa mnapendana siku moja mkaendelea kuongea, lakini kama itawezekana basi wewe ujipange, kwa sababu vile mzee anazungumza on behalf of the daughter, inaonekana hata yeye amechoka kama mzazi wa msichana. Hmm?
Gidi ni sawa.
So, okay, ndugu yangu Gidi, unajua mimi mara kwa mara nimeambia kijanangu, Nimemwelezea, nimemwelezea, nimemwelezea.
Yes sir. Mm.
Yaani shida yake ni moja ni hata mpaka nikamwambia mambo ambayo hata isaini. Nikamwambia unataka kuwa kama mbwa ambaye anatabika na anarudia matabiko.
Mm.
Imagine telling a son in law like that one. So unajua ilikuwa imefika mwisho.
Hiyo imefika mwisho hiyo.
Aya, nikamwambia usiwe kama nguruwe ambaye unaoshwa alafu baadaye unarudia tena kwa matope.
Mm.
Nilikuwa namaanisha nini?
Mhm.
Nilikuwa namsaidia akili ya kwamba asiwe tu ni mtu. Hata nikamwambia marafiki zake ambao wanamwambia fanya hivi watoke huko, lakini si mtu wa kurekebishwa ndugu yangu.
Mm. Mm.
Sasa mimi nifanye namna gani? Amehadharisha mtoto, anasema kwamba atamchinja, mpaka akasema kwamba nitakufanyia kitendo ambacho hutaamini, na akasema uone watu wenye wanachinjwa kwa redio na wanatangazwa. Sasa kitu kama hiyo ndugu yangu Gidi, ukifikia kiwango hicho,
Anaambia msichana hivyo. We Kennedy.
ndugu yangu, hata kama ni wewe Gidi, wakikwambia jambo kama hilo, will you stay there?
Kennedy. Siwezi kubali msichana wangu kukaa hapo.
Eh?
Nitamuondoa mara moja.
Sasa mimi sikubali nishike mtoto wangu kwa njia ile yenye yeye anafikiria.
Mm.
So hiyo kitu ndio imeniumiza mimi moyo ndugu yangu.
Haya, tumeelewa na sijui kama bwana Kennedy tayari umeelewa msimamo wa mzee.
Bwana Gidi, inabidi nielewe, lakini sasa mimi niliambia baba
Mm.
vitu zingine tu, mimi nisikae kwa simu nikimwambia vitu zingine kwa simu na yeye mke wangu akae kwa simu akimweleza vitu zingine.
Okay, mimi nataka kumaliza patanisho kwa sababu tayari ulikuwa unataka kupatanisha na msichana na umetupatia namba ya mzee, tumepigia mzee, mzee amekubali akaongea na ameshasema mambo yake. Kwa hivyo nataka tumalize patanisho. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimaliza, tafadhali.
Mimi ningesema tu nimekubali yote yenye ametokea.
Mhm.
Mimi namtakia maisha mema mahali alipo, acha akae mzuri na mimi acha nikae mzuri.
Mm.
Sina jambo lingine, acha tu tukae tuone maisha vile itatupeleka.
Okay, asante sana. Mzee, ungependa kusema maneno ya mwisho?
Mimi jambo langu la mwisho, sikutaka ndoa yao ifunjike, lakini kwa sababu yeye mwenyewe jinsi umesema, ulimi wake na matendo yake ndio imefanya, na unaelewa mume si mdomo, mume ni matendo.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo sasa yeye kama alikuwa ameenda kanisani na angekubali afanye mambo ya kanisa angekuwa afadhali. Pasta wake amemwendea mara ngapi akimwambia hataki kusikia, nitafanya namna gani? If it is beyond pastor, who am I? Nitamwambia nini asikie?
Mm.
Sasa mimi siwezi nikawaamulia wao, pengine watakutana wakati mwingine, they will go back again to their lives. Mimi siwezi nikawaamulia, mimi niko naye kwangu na yeye bado angali uangali.
Okay.
Wakatakapokutana wakutane wakisuluhisha mambo yao, mimi I will be not there.
Mhm.
Yeah, lakini kama angekuwa ni mtu akirekebisha angerekebisha na tuone kwamba tutafanya namna gani. Lakini kila wakati msamaha, kikosa ni msamaha, kila wakati msamaha. No. Mwanaume aishi hivyo.
Okay, asante sana mzee na pole sana kwa hayo masaibu yote. Tunakutakia kila laheri, lakini tunakurudishia shukrani kwa kukubali kuongea na Radio Jambo, eh?
Asante. Asante. Nashukuru, nashukuru.
Asante sana. Uwe na siku njema.